Mara ya kwanza mimi naanza kuwaona mafeministi, nilianza kuona kama vile hawa watu hawako sawa. Hawa watu wana maumivu ndani yao. Hawa watu wana vidonda vikubwa sana ambavyo hawajapona. Kwa sababu nilijiuliza swali moja. Kama kuwa feministi sio kitu kibaya, kwa nini unawafundisha wanawake wengine kuwachukia wanaume? Kwa nini unawafundisha wanawake wengine kuwatazama wanaume kama maadui? Kwa nini unawafundisha wanawake wengine kuwapanga wanaume katika standardi? Shida iko wapi? Kama kuwa feministi ni kwa ajili yangu mimi, kwa nini hayo masomo ninayopewa yasilenge kunijenga mimi, yanaanza kunifundisha mimi kufanya vitu fulani kwa jinsia fulani? Nilijiuliza sana hayo maswali, lakini wasiwasi wangu siku moja nilikuja kuuthibitisha pale ambapo nilikuwa mgeni TikTok. Nilipoenda kuanza kuposti maudhui yangu TikTok, nilikutana na mwanamke mmoja alinifuata inbox. Tena huyo mwanamke ni feministi mkubwa tu, ana followers wengi na watu wengi wanamwamini na wanaona anatoa maudhui ya kweli. Yule mtu alinitukana sana zaidi ya sana, na nilipitia kipindi kigumu sana, nisiwe muongo, kwa sababu nilikuwa ni mgeni mgeni ambaye sijaujua vizuri mtandao wa TikTok kwamba ni mtandao wa namna gani. Yule mtu alinifuata inbox, alinitukana sana sana, yani alinitukana zaidi ya sana. Akasema watu kama nyinyi ni watu hadi wa kuwaua, yani mtu kama wewe akikukuta wa kumwagia hata tindikali. Akasema watu kama nyinyi ndio mnaoturudisha nyuma, watu tumezalishwa na wanaume tumeachwa, alafu wewe unakuja kuanza kuwaongelea wanaume vizuri. Aliniuliza swali, kwa nini unaongelea wanaume vizuri? Nataka unijibu hilo swali. Wanaume wana uzuri gani? Jamani, nilipitia kipindi kigumu, yani sio siri, nawaambia ukweli, nilipitia kipindi kigumu sana kwa sababu nilijisikia maumivu sana kuona mtu ananiataki wakati ambapo sijafanya kosa lolote, kwa sababu tu ya mimi kuwa na maudhui ya kuwazungumzia wanaume vizuri ikaniponza. Yule mtu alinitukana sana sana, lakini mimi sikutaka kuendelea naye kubishana, nikawa nimemblock. Yule mtu alikuja akafungua peji nyingine, yani alifungua pseudo, hizi wanaziita pseudo account za uongo, akanifuata tena kwenye komenti zangu, akaanza kucomment ananitukana. Ndio mimi mara ya kwanza nalisikia neno pick me. Unajua mimi hapa ni mtu ambaye sinaga mambo mengi, kwa hiyo nilikuwa sijui hata pick me inamaanisha nini. Alikuwa ananiita pick me, pick me, pick me. Nikaenda hadi kwenye Google kwenda kusearch hiyo pick me inamaanisha nini. Nilitaka kujua hiyo pick me inamaanisha nini, nikaja kujua. Niliteseka. Jamani, mimi nawaambia ukweli. Niliwaza kwamba siku moja nitakuja kusema tu ukweli. Jamani, mafeministi walio wengi hawajahili. Hawana chochote wanachowasaidia, mnazidi kujifunga nyinyi wenyewe kwenye maumivu. Hakuna mnapotokea. Kuna baadhi ya watu mimi nimekuja kugundua wanakuwa na maumivu ambayo hawataki kukubali ukweli na wakapona. Matokeo yake wanaamua kuchagua kuanza kujitukuza kwa watu wengine kwa kuwafanya watu wengine waone kuwa hivi ni kitu sahihi. Sijui kama unanielewa. Na hili unaweza usiamini, lakini mimi nakwambia ukweli. Tena ni afadhali ningehadithiwa na mtu, nilipitia mimi mwenyewe. Mtu alinifuata mimi binafsi akaanza kunitukana, na nilipitia kipindi kigumu kwa sababu niliumia kuona mtu ananiataki wakati mimi sijamkosea kitu chochote, na alikuwa anaongea maneno makali. Hivi unajua maneno makali? Anasema watu kama wewe mmwagiwe tindikali, yani mtu akikuona wewe unapita kumwagia hata tindikali ufe. Akaniambia ni mimi ningekuwa mchawi wewe usingeamka. Yani aliongea vitu vingi sana. Wewe unaongea unawajua wanaume wewe. Wewe wanaume uwajue hata robo sijui nini. Watu tumeshapitia sijui nini. Yani aliongea vitu vingi jamani, nashindwa hata kuelezea. Lakini kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu, na hapo ndio nilipojifunza kwamba watu wengi hasa hasa hawa mafeministi hawako sawa. Kwa hiyo watu wengi wanaoamini hawa watu wapo kwenye maumivu, hawawezi kupona. Mtu akishindwa kujisaidia yeye mwenyewe atakusaidieje wewe? Yeye mwenyewe ameshindwa kujisaidia kupona, eh? Atakusaidieje wewe? Kama yeye tu akisikia mtu anazungumzia wanaume vizuri anamuataki, anaona kabisa huyu mtu alikuwa ni wakufa kabisa. Hivi wewe unaona huyu amefikia kiwango gani cha chuki kuhusu wanaume? Na unategemea atawaongelea mema gani wanaume? Ifike mahali mtu ujue kwamba kila mtu a experience maisha ambayo yeye anaweza. Yani ishi vile unaona unaweza ukaishi, kwa sababu alichokipitia yeye sio utakachokipitia wewe. Na hawa watu wengi wamejaa maneno ya tuulize sisi, huko na sisi tulipita, na sisi alikuwaga kama hayo, usijisahau sana, binti sijui nini. Yani kuna vitu wanaongeaga vya kukatisha tamaa. Mimi nakwambia kukaa na mtu ambaye anaongelea ndoa kwa ubaya wakati wote sio vizuri. Kama mtu anadai amehili, kwa nini anawaongelea wanaume kwa chuki? Kwa nini anawaongelea wanaume kama watu wabaya? Kwa nini anawapanga wanaume katika standard? Mimi nawaambia tu ukweli, watu wengi sana mnawaamini watu ambao wanawa-inspire, wanawamotivate katika maumivu, kwa sababu hamjui kwamba mnazidi kujifunga kwenye maumivu.
Mtu unapoanza kuwatazama wanaume wote kama wanaume wabaya, ukae ukijua wewe kuna shida, hujahili. Kwa sababu kama kuna wanaume wabaya, haimaanishi kwamba wanaume wazuri hawapo. Kama kuna wanawake wazuri, haimaanishi kwamba wanawake wabaya hawapo. Tatizo linalotutesa wanawake wengi, tunaamini kwamba sisi wanawake sisi ni wakamilifu, wanaume ndio wana shida. Lakini mimi nawaambia ukweli, wako wanawake wana shida pia, tena ni wanyanyasaji wazuri tu. Lakini hilo sisi hatulifahamu kwa sababu tunajitetea sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nakwambia, mtu asikupangie wewe namna ya kuishi. Kila mtu ana uhuru wa kujichagulia maisha ambayo anaona yeye anaweza akayaishi. Kwa sababu imefika mahali hadi kuzaa, wengine wanawakataza hadi kuzaa. Yaani unaona kabisa mnakuwa ni kama watoto, mtu anawaendesha muishi vile anataka yeye. Mwanaume akifanya hivi na hivi, usifanye hivi na hivi. Yaani ni uadui mtupu. Kama kuwa feministi sio kitu kibaya, basi tufundishane vitu vya kutujenga sisi wenyewe wanawake. Kama tunataka kuijenga jinsia yetu, iwe inalenga kwa ajili yetu sisi. Lakini tusianze kufundishana kwamba mwanaume ni hivi na hivi. Hiyo tayari inakuwa imekaa kama sio kufundishana kwa uzuri. Hiyo imekaa kama vile sisi kuambukizana kuwa toxic. Kwa hiyo walio wengi wako na maumivu, wako na vidonda vikubwa, kiasi kwamba na wewe unapozidi kukaa pale unazidi kuwa na vidonda vikubwa. Hakuna chochote unachojisaidia wala hauponi. Mimi nawaambia tu ukweli, kila mtu aishi maisha ambayo anaona anaweza akaishi. Mtu asikwambie tuulize sisi sijui nini, kwa sababu alichokipitia yeye sio lazima wewe ukipitie. Kila mtu ana kusudi la kuwepo hapa duniani, kila mtu ana hatima yake. Mtu asikufundishe wewe kuishi kwenye hatima yake. Watu wengi sana mmekuwa watumwa, mnateseka na watu wa namna hii. Wanavyowaambia hivi na hivi mnafuatisha, wakisema hiki mnafuatisha. Hakuna kitu kwangu mimi naonaga kama utumwa, kama kuanza kumfuatisha mtu kitu anachoniambia. Yaani ndio maana mimi nilianzaga hadi kuchukia kuwa na rafiki. Unakuwa na rafiki anaanza kukuendesha, eh? Una ratiba zako anataka uende huku. Yaani ukikaa unaona kabisa mbona huyu sasa ananiona mimi kama mtoto. Ndio hayo hayo, mtu anawapa elimu ambazo wote mnafuatisha kitu anachokifanya yeye. Kwa nini kila mtu asijitegemea akaishi maisha yake? Kwa sababu nyinyi hamwezi kukutana na wanaume walio sawa. Kila mtu ana experience mwanaume wake anayekutana naye. Sasa hii inapelekea wanawake kutokuwa na shukrani. Kuna wengine mnapata wanaume wazuri, mnashindwa kumachi, mnashindwa kucommunicate na wanaume kwa sababu nyinyi mnakuwa toxic. Nyinyi mpo sehemu ambayo wanaume hao hawapo. Unapata tu mwanaume mwingine mzuri wa kawaida, wewe uko kwa mwanaume toxic. Wewe fikra zako zinamchukulia kama adui. Matokeo yake hakuna mahusiano yatakayojengeka, hakuna ndoa zitakazotokea, hakuna watoto watakaozaliwa. Kama sisi wanawake hatutowasiliana vizuri na wanaume, maana yake nini kitatokea? Wewe ndio inabidi ujiulize swali. Na hakuna mwanaume anaweza kuwasiliana na wewe kwa njia ambayo unafundishwa kuwa. Yaani mtu anakufundisha kuwa mtu fulani hivi, sijui nisemeje. Unafundishwa kuwa toxic. Mimi nawaambia tu ukweli, feministi walio wengi hawajahili. Mimi sijui, inategemeana na wewe unamsikiliza feministi gani, lakini mimi nakwambia walio wengi hawajahili, na hilo nilijifunza mimi mwenyewe. Na niwaambie tu ukweli, ikifikia mahali mtu akawa na chuki kwenye jinsia ya mtu mpaka ikafikia mahali anakwambia wewe unaiongelea hiyo jinsia vizuri, ni bora umwagiwe tindikali ufe, ujue huyo ni mtu mwenye kiwango cha juu sana cha chuki. Mtu anasema hata angekuwa mchawi usingeamka, ni mtu mwenye kiwango cha juu sana cha chuki. Sasa huyo mtu hawezi kuwa ameheal. Yaani wewe ukiwa unamtazama mtu kwa kumchukia, huyo mtu wewe bado una kinyongo naye. Yaani ni sawa tu na maisha ya kawaida kwamba utasema nimemsamehe mtu alafu usalimiani naye. Huwezi kuwa umemsamehe mtu alafu huwezi kusalimiani naye, maanake ukimsamehe mtu umemwachilia moyoni. Lakini wewe kama unasema mimi hayo mambo nilishahili, lakini bado unawazungumzia wanaume vibaya, wewe hujahili, unatudanganya. Unatudanganya, nakwambia tena. Huwezi kuwa umehili kwenye kitu hicho hicho kisha ukaendelea kukiongelea vibaya. Kama wewe umehili, ungewaambia wenzio kwamba kila mtu ana bahati yake. Unaweza ukabahatika kupata mwanaume aliye sahihi. Ni kweli wanaume wabaya wapo na wanaume wazuri wapo. Lakini mimi nawaambia tu ukweli jamani, hakuna kipindi kigumu nilichokipitia kwenye mitandao ya kijamii kama hicho kipindi ambacho mtu alinitishia hadi kuniua. Unajua mpaka mtu anasema mimi ningekuwa mchawi usingeamka, hata ungekuwa wewe nadhani ungejisikia namna fulani. Yaani vile vitu viliniumiza. Yaani ilifikaga tu wakati mimi yule dada nilimwambia, dada, basi kama kuna kitu nimezungumza cha kukugusa wewe, yani nimegusa maumivu yako ulionayo, tafadhali sana naomba unisamehe. Hivi ulishawaiona? Hujamchokoza mtu, hujamtukana mtu, hujamfanyia chochote mtu, lakini mtu yeye ndo amekuataki yeye na maugomvi yake binafsi, na bado wewe unashuka kwake kumwambia bwana, naomba haya mambo yaishe, kama kuna kitu kibaya nimeongea kuhusu wewe naomba yaishe, kwa sababu nilishindwa kuendelea kuvumilia. Ukiblock akaunti hii anafungua akaunti nyingine anakufuata. Alikuwa ananitukana vibaya mno.
Kwa hiyo mimi nawaambia jamani, ndugu zangu, hawa mafeministi walio wengi waacheni tu na akili zao, lakini mkiwafuatisha mtayakanyaga. Usiige kunya kwa tembo, walishasema usiige maisha ya mtu. Mwache mtu aishi vile ameamua yeye kuishi. Kama ameamua kuwa toxic, mwache awe toxic. Kama ameamua yeye kuto kujisaidia kupona katika hayo maumivu, mwache asijisaidie. Lakini wewe using'ang'anie kukaa katika huo upande. Unaweza kupitia mahusiano mabaya ukaheal na bado ukaja kupata mahusiano mazuri vizuri yaliyonyooka. Wako watu hapa wanashuhuda, waliwahi kupitia mahusiano mabaya na wamepitia mahusiano mazuri pia, wamesha experience vitu vyote kwamba wako wanaume wazuri na wako wabaya. Kwa hiyo mimi nakwambia endeleeni kujidanganya na ajenda za mafeministi. Mtakuja kugundua mkiwa mmechelewa sana. Na mimi ndio maana nimewawekea mfano wangu hai hapa kwa makusudi tu kwamba mjifunze. Sio kwamba naongea kitu cha kusimuliwa, sio kwamba naongea uongo, ni ukweli. Mimi nilishaenda kumview yule mtu, ni feminist tena na followers wengi kunizidi hata mimi, na wanamuamini vizuri sana, lakini hali ndiyo ilivyo. Kwa hiyo wewe utachagua mwenyewe, uendelee kumsikiliza, uendelee kumwamini, utajua wewe. Kama umeamua kuipoteza hatima yako ya maisha yote kwa ajili ya maumivu ya mtu mmoja, wewe umechanganyikiwa, akili zako sio timamu. Kwa sababu pale wewe unapoteza hatima ya maisha yako kwa ajili ya kumsaidia yeye, hayo maumivu yake alionayo kuyapamba, anatafuta mtu wa kumsapoti katika hayo maumivu alionayo. Kwa hiyo na wewe umeamua kumsapoti, utakuwa toxic na hatima yako ya maisha na hatima ya maisha yako utaipotezea kwenye mikono ya huyo feministi. Mimi nakwambia ukweli, nyie kama mmechagua hayo maisha chagueni, lakini mimi tangia tu nilipofuatwa na feministi akanifanyia vile, nilisema kabisa mimi siji kumwamini feministi yoyote yule ambaye anasema sijui wanawake sijui nini, wanaume sijui kilienda kikarudi. Yani huyo nampita kama naaga maiti. Nikwambie tu ukweli, yalinikuta, na ndio maana nina sababu za kusema asilimia kubwa ya mafeministi hawajahili. Mtu hawezi akanitoa mimi katika kuamini hicho.